God. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tunasoma katika kitabu cha Yeremia ama Yeremia 30 hapo 17. Maandiko ya Mungu inasema hivi: maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni. Haleluya! Kwa hivyo ni wakati wako, Mungu anakuja kukurejeshea afya ya kazi, afya ya ndoa, afya ya watoto, afya ya kila kitu, afya ya mwili wako. Kwa hivyo ni wakati wa kurejeshewa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ulipoteza kazi, kama ulipoteza ndoa, kama ulipoteza mtoto, ni wakati wako wa kurejeshewa afya nzuri, wa kurejeshewa kila kitu, maana walidhani wamekutupa, lakini kumbe Mungu yuko. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanakudharau sasa hivi, wanasema umetupwa na familia, ulitupwa na bwanako, ulitupwa na mke wako, ulitupwa na watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Pia wengine walikataliwa na wachungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko ya Mungu inasema ni wakati wako wa kurejeshewa afya, ni wakati wako wa kuponywa yale machozi umekuwa ukilia. Najua machozi yako imekuwa chakula ya kila siku, lakini amini neno la Mungu, maana neno la Mungu liko uhai. Neno la Mungu halikuji bure, na pia neno la Mungu halirudi kwake bure. Kwa hivyo kubali hii neno ni yako. Mungu anakuja kukurudishia afya ya mwili, afya ya kazi, afya ya familia, afya ya jamii, afya ya biashara, na pia afya ya kazi ya mikono yako. Mungu anakuja kukurejeshea in Jesus name. Kwa hivyo Mungu awabariki na mkuwe na amani.